Yes, hopeful kwamba unazidi kujienjoy na bonge moja la channel hapa, namaanisha Danny Dee TV, ndio ile ile ambayo inazidi kutrend pia right now kwa zile habari kali na zenye uhakika pia ndani yake. Lakini kama moja mmoja kati ya washikaji zetu wa karibu, kazi ni ndogo sana. Chini ya video kwako iko button fulani hivi nyekundu imeandikwa subscribe. Unafanya kama kuibonyeza mara moja itakuletea kengele. Ile kengele unaibonyeza tena, tayari unakuwa umesha turn on notification, yani unakuwa ni mjanja wa kwanza kuenjoy vile vitu vingi na vizuri ambavyo vinatoka hapa ndani. Sasa baada ya misunderstanding kati yake Ruge pamoja na WCB, yako mengi sana ambayo yameweza kuongeleka na mengine pia vile vile yameweza kuandikwa na kupostiwa pia. Kuna caption ambayo amepost Kwisa, yule ambaye anafanya kipindi cha Shilawadu, ameweza kutupia caption fulani hivi katika mtandao wake wa Instagram pamoja na video. Hiyo caption labda nisikuchoshe sana, nikakusomee kitu ambacho alichoweza kukipost katika mtandao wake wa Instagram. Ziara ya mwekezaji Mr. Redman wa Clouds Mikocheni. Mr. Redman ni mmiliki wa kiwanda kinachozalisha Diamond Karanga, na Clouds kupitia mkurugenzi wake ni washirika partners katika mradi huo. Diamond Karanga ni mradi ambao msanii Diamond Platnumz ni balozi wake. Hongera sana mzee baba, mimi ni bondia kikono. Hashtag Soudy Brown, tuko nyuma yako kuiga mfano wako wa uwekezaji. Afaka hashtag Shilawadu, akachora kama vikatuni fulani hivi, ndio kitu ambacho alichoweza kukitupia katika mtandao. Yako mengi sana ambayo watu wanazidi kuyaongea na kila kitu, lakini mwisho wa siku comment yako wewe ndio kitu cha msingi ambacho unaweza kwa comment hapo chini, lakini vile vile pia ukalike, lakini kusubscribe ndio kitu kikubwa zaidi, kwa sababu mwisho wa siku uweze kuwa mmoja kati ya wanafamilia wetu. Chini ya video ya kwako iko batani fulani nyekundu imeandikwa subscribe, unafanya kama kuibonyeza mara moja itakuletea kengele. Ile kengele unaigusa tena, tayari unakuwa umesha turn on notification, alafu unakuwa ni mjanja wa kwanza kuenjoy yale mambo mengi na mazuri ambayo yanatoka hapa ndani. Mimi naitwa African Ruben, lakini ukiniita Kenny the Conscious inakuwa poa.